Naamini zoezi la wiki hii litasaidia katika kukuza na kuendeleza pale tulipoishia, kwa maana ya elimu ya mlipa kodi pamoja na kulipa kodi kwa hiari. Na zaidi ya hapo ni kucomply katika taratibu zote za kisheria za mfanyabiashara na mlipa kodi. Mimi niwapongeze kwa hatua hii. Naamini matokeo yake yanaonekana tayari. Kota ya kwanza tumeshazidi kwa bilioni zaidi ya 5. Sasa ina maana mwisho wa mwaka tutakuwa na lugha nzuri na inayopendeza zaidi kwa wananchi wa Mbeya na Watanzania kwa ujumla. Mimi nawaunga mkono, niko na ninyi bega kwa bega, tuhakikishe wananchi, TRA inakuwa kimbilio la wafanyabiashara na sio ukimsikia TRA unakimbia. Kwa hiyo kwa Mbeya hapa tuko katika hatua nzuri sana. Nadhani tunaendelea, tunakaribia kufikia wale ambao mwananchi anajisikia raha kulipa kodi. Tunatakiwa tufike hapo. Mbeya oye! Kwamba nchi za wenzetu ukinunua kitu tuna tabia ya kusema bana mimi sitaki risiti ili bei ipungue. Anakwambia nitafungwa. Kwa hiyo kama hutaki risiti pita. Nataka tufike huko. Wafanyabiashara wetu wawe na moyo huo, lakini pia na sisi Watanzania wote tuone umuhimu na hamu ya kulipa kodi na tufurahie kwamba mimi nimelipa kodi, kwa nini wewe hulipi? Mbeya oye! Nadhani tunaelekea huko, tuko pazuri sasa, na niwatakie kila la heri katika wiki hii ya huduma kwa wateja. Naamini wafanyabiashara watafurahi na wataendelea kupata huduma bora ndani ya mamlaka hii na mkoa huu wa Mbeya kama ambavyo imekuwa kila mwaka.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa privilege, pendeleo wa kuweza kusimama mahali hapa niweze kuongea machache juu ya mkoa wetu wa Mbeya, juu ya mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, juu ya serikali yetu ya mkoa wa Mbeya kama kiongozi wa jumuiya mkoa wa Mbeya. Nitaanza tuna neno fupi sana nitalizungumza. Hii ni falsafa inasema, smart people learn from everything and everyone. Average people from their experience. Stupid people already have all answers. Hii ni falsafa ya baba falsafa duniani anaitwa Socrates. Ni kwamba ninataka kuzungumzia kwamba kwa hali tulionao sasa katika mkoa wa Mbeya pamoja na rais wetu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa, huyu ni mwanasheria mbobevu. Tumekuwa tukipata msaada mkubwa kwanza kama jumuiya kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa. Ni mtu mahiri sana, ni mtu wa watu, anaipenda nchi yake. Tungempigia kidogo makofi ya heshima kwetu wa mkoa. Lakini pia shukrani zetu ziende kwa meneja wa mkoa wa Mbeya. Hii TRA sasa tunasema kwamba kitaifa yapasa taasisi zote za serikali, kwa sababu bado taasisi zingine zinatusumbua wafanyabiashara, lakini TRA wamenyoka. TRA oye! Nikasema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. TRA ndio inaongoza sasa kwa kutoa huduma bora kuliko taasisi zingine zozote zile. TRA oye! Kwa hiyo watu wa TRA ni watu bora kabisa katika kutoa huduma. Tunaona namna ambavyo wanatusaidia. Nimeshuhudia mara kadhaa meneja wetu wa mkoa anatoa mitaji wafanyabiashara. Hili jambo sio dogo. Tungempigia makofi jamani. Tungempigia makofi. Sijawahi ona meneja anatoa mitaji kwa wafanyabiashara, lakini amekuwa akitoa. Hii yote ni kwamba anaonyesha kabisa kwamba serikali ya sasa inamjali mfanya biashara. Kwa hiyo kwa falsafa hii kwamba smart people learn from everything and everyone, kwamba watu makini wanajifunza kwa mtu yoyote na kwa kitu chochote. Kwa hiyo naalika taasisi zingine zote za serikali zijifunze kupitia TRA mkoa wa Mbeya. Lakini pia tunakushukuru sana meneja wetu Msibu Shabani, kwa kweli unakitendea kiti haki ulichokikalia. Kwa hiyo hivi viatu vinakuenea.
Kwa majina anaitwa Lina Fred King, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Lina Batiki, lakini ni mwenyekiti wa chama cha Tanzania Women Chamber of Commerce. Kiukweli tumehamasika na tumeendelea kuhamasisha wajasiriamali pamoja na watu wengine. Kiukweli TRA sasa hivi imekuwa ni rafiki. Mimi mojawapo nilikuwa ni mtu mojawapo ninayekimbia sana TRA, lakini nashukuru Mungu, jana nimekuja kwa hiari yangu mwenyewe bila kushurutishwa kuja kuchukua mashine Na jana yeye nikapata tenda serikalini. Kwa hiyo sasa hivi nina mashine na nitaendelea kuhamasisha watu waweze kuwa na mashine kwa sababu zinafanya kazi kiurahisi na unaweza ukapata sehemu yoyote tenda. Hilo nimelipenda sana. Pia malalamiko mengi tulikuwa tumeyaleta TRA, nashukuru wameyafanyia kazi sasa hivi. Kwa hiyo tuko vizuri kabisa na TRA, wamekuwa ni marafiki zetu, hatuwakimbii, hatuwaogopi sasa hivi. Imetupa hamasa na sisi kuhamasisha wanawake wafanyabiashara wadogo kwa wakubwa, na tuko hapa kwa ajili ya kutaka kujua zaidi.
Kwa jina naitwa Musibu Shabani, meneja wa TRA mkoa wa Mbeya. Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Mbeya, tunaungana na Watanzania wote pamoja na dunia nzima katika kuadhimisha hii wiki ya shukurani kwa wateja. Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tunachukua nafasi hii kuwakaribisha wafanyabiashara wote, wateja wote. Sisi wateja wote ni walipa kodi, walipa kodi wote wafike katika ofisi zetu. Tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunawahudumia vizuri. Sisi huwa tunawahudumia vizuri siku zote, lakini hii wiki nadhani imetengwa special maalum kwa ajili ya kuwahudumia na kuwasikiliza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha, kama wana maoni yoyote, kama wana changamoto zozote, wakaribie ofisini kwetu. Tumejipanga vizuri kabisa kuwasikiliza mkoa mzima, na niwakaribishe katika ofisi zote za mikoa za mkoa huu wa Mbeya, kwa maana ya wilaya zote, tukianzia Chunya, Mbarali, Kyela, Rungwe. Pia tuna senta zetu, tuna senta ya Mbalizi, tuna senta ya Uyole, tuna senta ya Mwanjelwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha, karibuni sana katika wiki hii maalum kabisa ya huduma kwa wateja. Lakini cha pili, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru walipa kodi wa mkoa wa Mbeya kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakiifanya. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana, kwa sababu robo ya kwanza ya mwaka wa fedha wa 2025/26 kwa maana ya Julai mpaka Septemba tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 34.9, lakini tumekusanya bilioni 39.1, sawa sawa na ufanisi wa asilimia 113. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza, hongereni sana wana Mbeya, na nitoe wito tu kwamba waendelee na moyo huo wa kulipa kodi bila kushurutishwa kwa maendeleo ya taifa lao. Mwisho kabisa niwaahidi na niwahakikishie kwamba sisi kama Mbeya tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri, tunafanya kazi kwa kushirikiana na vyama vyao vya biashara kama TWCC, kama vile JWT, kama vile TCCIA. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wakaribie, lakini mwisho kabisa niseme tu kwamba unaponunua hakikisha unadai risiti. Kodi yetu ndio maendeleo yetu.